Bosi Masau, mambo vipi kwanza?
Mambo ni mazuri.
Bwana, Mwanza umeingia mpaka tangu lini? Maanake sisi ndo tumefika kaa tuna masaa mawili.
Ja, niko hapa muda sasa. Nimeshakuwa mwenyeji, nimezoea, niko sawasawa, kila eneo nalifahamu. Kwa hiyo niko vizuri.
Ndio. Unawatisha manake kuja ujio wako mapema huku unatoa ishara gani labda kwa wapinzani wako Simba Sports?
Ya, sisi ni wenyeji. Kwa hiyo mwenyeji lazima uonekane mwenyeji kweli. Haiwezekani mwenyeji ukafika alafu ukaonekana na wewe ni mgeni. Kwa hiyo kufika mapema huku kulimaanisha kwamba tuwe wenyeji wa kweli, tusipate tabu tena watu waanze kutuuliza mitaa hatuijui. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wenyeji wetu unatambulika kweli kwamba hawa ni wenyeji. Yeah.
Ndio. Wakati tunazungumza hapa ni mvua kubwa ambayo inanyesha. Na mara nyingi mvua ikinyesha wanasema bwana Simba Sports anakocheza na mpinzani basi tayari 2-2 mpaka muda huo. Hamuoni kama mtakuwa mshafungwa?
Sisi tuna Mungu. Kama wana miujiza ya mvua, sisi tuna miujiza iliyo halisi kutoka mbinguni ya Mungu mwenyewe. Na kwa kuwa tunaomba Mungu, na Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo yeyote anayetumia njia nyingine nje ya utaratibu wa kawaida, basi atakutana na mkono wa Mungu, atakutana na nguvu ya Mungu. Na hakuna jambo la ajabu ambalo liliwahi kushinda mbele ya nguvu ya Mungu. Na kwa kuwa sisi tunajiamini katika Mungu, tuna imani tutapata ushindi katika yeye. Kwa hiyo hizi mvua hizi, kama kuna miujiza isiyo ya kawaida ya kibinadamu, hiyo itagonga mwamba tena mapema sana. Na uwape taarifa kwamba kama wanaamini mvua katika hali hiyo wanayoamini, basi waambie yupo Mungu muweza wa yote. Hiyo mvua haitafanya lolote kwa watu ambao wanamwamini na kumtumikia Mungu, na Mungu anawashikilia na kuwapigania. Tuna hakika katika hilo. Kwa hiyo hatuhofii chochote. Wao walete, isiwe mvua hii tu, walete hata ya mawe, tena mawe yale mazito mazito kwa nguvu, mazito mazito kama yalivyo hapa Mwanza.
Kama ya mwanzo.
Kwa kuwa sisi tuna Mungu wetu na tunamwamini katika yote na anaweza. Mapema tu sisi tunapapasa watu kesho.
Ndio, wenyewe mnaita ni El Clasico ndani ya CCM Kirumba. Uone mpaka sasa hivi kwamba mtakuwa mshafungwa kutokana na kocha ambaye mwenzenu katoka kule Real Madrid.
Ya, nashukuru kwamba na yeye amekili, anaifahamu Barcelona ya Bongo. Na kwa kuwa anaifahamu, nadhani pia anajua moto wa Barcelona ukoje. Na mimi niwaambie tu kwamba sisi mpira tulioamua ambao tumepanga kuonesha kwa siku ya kesho ni wa viwango vya hali ya juu sana. Na hii El Clasico ambayo wamekuwa wakiitazama kule La Liga, dhamira yetu ionekane hapa kwa sura ile. Labda wenzetu Simba watuangushe, kwa sababu na wao siku hizi wana kawaida ya kupiga kwa kutanguliza. Watu waanze kufukuzana, wanatafuta magoli ya aina hiyo. Lakini tukiamua kwamba tucheze mpira, kwa kweli kesho tuwaombe tu wakazi wa jiji la Mwanza na maeneo mengine jirani waje watazame, waone ni nini kitakachokwenda kutokea katika El Clasico hii ambayo kwa hakika imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana ndani na nje ya Tanzania. Na kwa historia, kwa wale ambao pengine hawajui, walikuwa bado wadogo, mechi ya kwanza ya Simba na Yanga nje ya Dar es Salaam ilichezwa uwanja wa Nyamagana mwaka 1974. Na katika mechi hiyo Simba ilipata ushindi wa magoli 2-1. Simba ikiwa na Kibadeni, Yanga ikiwa na Kitwana Manara. Na katika mchezo huo Kitwana Manara aligongana na mchezaji mmoja, nimemsahau kidogo, wa Simba. Yule mchezaji wa Simba akazimia na watu wakadhani ya kwamba amekufa. Pale uwanjani Nyamagana, sasa hivi wameondoa, wameweka nyasi bandia. Pale walipogongana hao miamba kiliota kichuguu.
Sasa tafakari ilikuwa ni nini? Hiyo ni mechi ya kwanza ya Simba na Yanga kuchezwa katika uwanja wa Nyamagana nje ya Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza Yanga na Simba wanacheza nje ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni Nyamagana 1974. Sasa hii ni El Clasico ya kwanza Tanzania inachezwa katika jiji la Mwanza. Na kwa historia mambo yanapoanza makubwa makubwa katika jiji la Mwanza alafu linaikutanisha Simba, Simba lazima aloe. Kwa hiyo kesho tuna hakika katika El Clasico ya kwanza mambo yatakuwa kama vile yalivyokuwa 1974. Tuna hakika kubwa ya kwamba tunakwenda kupata matokeo chanya katika mchezo huo.
Cha kuwaambia wapenzi wa Ruvu Shooting ambao wana matumaini ya kuibuka na ushindi kesho. Maanake mara nyingi mchezo wa mwisho mliparurwa mlivyokuja kucheza hapa na ulishindwa kuondoka kabisa Mwanza.
Waondoe mashaka, waondoe hofu, tumejipanga na tuko vizuri. Tuna wachezaji wa Kitanzania vijana wanaojua kucheza mpira, tena si kucheza mpira tu hivi hivi, wenye kucheza mpira wa akili. Wachezaji ambao wakiwa uwanjani wanajua nini mashabiki wao wanataka, nini viongozi wao wanataka, na wafanye nini ili hicho walioko nyuma yao wanakitaka kiweze kupatikana. Kwa hiyo wasiwe na mashaka, wasiwe na hofu, wasiogope, yani wasiingie woga kwa sababu ya walimu sijui wametoka Spain, wametoka Real Madrid. Hiyo isiwape hofu. Sisi katika hao kwamba ni bora, wanazungumzwa kwa ubora. Makocha, wachezaji wa Simba wanazungumzwa katika ubora kwamba wamekuwa miongoni mwa timu ambazo zinafanya vyema. Sisi huwa tunataka tuonekane bora kwa wale ambao ni bora. Sasa ubora wetu unakwenda kudhihirika kesho kwa hao ambao wanasemekana ni bora. Ili tuwe bora lazima tuwapige walio bora. Sasa kwa sababu Simba wanazungumzwa katika ubora, wana makocha bora kutoka tena huko ng'ambo na wanachezaji wa kitaifa na kimataifa wenye uwezo na uzoefu, hapo sasa ndipo tunataka tuonekane kwamba sisi ni bora kuliko hao walio bora. Kwa hiyo kikubwa ni wasihi tu Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje kushuhudia El Clasico hii ya kwanza kabisa Tanzania ikipigwa katika jiji la Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba.